Anakwambia hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, zilikuwepo mbingu na nchi, akaziumba. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Katika maisha unapopata kitu chochote bila kukitamkia maneno ya Mungu, bila kukiombea, bila kukiri nuru katika hicho kitu, ni sawasawa na ukiwa tena mtupu. Ni sawasawa na giza. Ndoa unayo, lakini je, umeitamkia iwe nuru? Una watoto, umewatamkia wawe nuru? Uko na biashara, umeitamkia iwe nuru? Uko na ndoto zako, umezitamkia ziwe nuru? Usipozitamkia kuwa nuru, zitabaki kuwa ukiwa tena utupu. Mungu akasema na iwe nuru. Katika ndoa yangu na iwe nuru. Kwa watoto wangu na iwe nuru. Kwenye biashara yangu na iwe nuru. Kwenye kazi yangu na iwe nuru. Kwenye ndoto zangu na iwe nuru. Iwe nuru. Na unavyotamka, usichoke kutamka mpaka uhakikishe kweli nuru imeonekana, na useme kwamba kuanzia leo, kwa kuwa umekuwa ni nuru na nimekuona ni mwema sana na unapendeza, na kutenga na giza. Natenga watoto wangu na giza, natenga mume wangu na giza, natenga kazi zangu na giza, natenga afya yangu na giza. Kila kilichokuwa chema kwangu nakitenga na giza. Natenga kila mabaya, nayatenga in the name of Jesus.